Bwana Yesu asifiwe. Siku njema tena, asubuhi njema inayopendeza machoni kwetu. Bwana ametupa neema ya kuiona na tuna sababu zote za kumwambia asante, na ndio maana tuko macho kumwambia Bwana tunakushukuru kwa kuwa umetupa neema hii ya ajabu, umetukirimia neema ya pekee na ya ajabu, na tuko tena hemani mwako kwa ajili ya kulitafakari neno lako, kukuabudu wewe unayestahili na kukusalimu Mungu wetu kama Mungu wetu mwema, rafiki yetu mwema. Leo neno letu la tafakari liko katika Zaburi ya 16, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 16. Siku zote neno letu la leo liko katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari ni ule wa 16 na kuendelea. Hapo ndipo ambapo tunapopata tafakari yetu ya siku ya leo ya Jumanne tarehe 2 ambaye Bwana ametupa mwezi huu wa 8, ikiwa ni siku ya pekee na ajabu na haitakaa ijirudie tena kamwe. Kwa maana hiyo neno hili ni letu katika siku ya leo, lituwezeshe kushinda nalo tukijua kwamba Bwana anatupenda, ndio maana akatupa neno lake na tukalitendee kazi. Nimejifunza kitu ambacho nataka nishirikishane na wewe. Unajua kuna vitu tunavichukua ni vya kawaida, lakini kwa Mungu vimebeba maana na vinaweza vikabeba laana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Mungu anaweza akasema na sisi neno ambalo tukaliona ni la kawaida, ukaona si amesoma tu, si alikuwa anafundisha tu, hata Jumapili iliyopita alifundisha mchungaji, hata jana si alifundisha, hata jana si alisema, hata jana si nimesikia neno, hata leo nimelisikia pia kwenye redio. Lakini nataka nikufundishe kitu, mwana wa Mungu unayeishi leo, uliyepewa neema ya kuishi leo. Kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana linanitaka mimi niweze kulitendea kazi, ili mradi limefika masikioni mwangu nikalisikia, hilo ni langu, kwa sababu kwa Mungu hakuna bahati mbaya. So unaweza ukajikuta, kuna mtumishi mmoja alitoa ushuhuda mpaka mimi niliogopa, na nilichukua hilo tokea siku hiyo, limenipa kukaa makini, na nikusaidie na wewe, nikupe nalo wewe pia, angalau litaweza kukusaidia. Alisema hivi, kuna watu ambao walikuwa ni watumishi wazuri tu ndani ya kanisa wanaoheshimika, wanaotambulika na wanaotumiwa na Mungu. Na Mungu aliendelea kuwatumia kwa muda mrefu, kwa hiyo wakaaminika. Unajua, unapoishi kama mtumishi wa Mungu na ukaonekana unaendelea kutumika na Mungu na nguvu ya Mungu inaonekana, watu wanajenga trust, wanakuamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa hao ndivyo ilivyokuwa kwa muda wa miaka karibu 30 na wakiwa wanatumika, walijenga trust kubwa sana kwa watu kwamba wa ndani ya kanisa hilo kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Na kweli walikuwa, sio kwamba hawakuwa watumishi, walikuwa. Lakini tatizo lilikuja kutokea siku moja, Bwana aliwataka wafanye kitu kupitia neno kama hivi ninavyosema kwamba ili mradi limefika masikioni mwako. Sasa Mungu alisema na wao, wao wakadharau, kwa sababu walijiamini katika jinsi ambavyo walivyozoea Mungu kusema nao. Kwa hiyo Mungu alipokuja kwa njia hiyo, alipokuja siku hiyo, wakadharau na wakaona sio Mungu. Ni jambo la kawaida tu, labda ni kawaida tu, labda ni kawaida tu. Lakini kumbe hiyo ndio siku ambayo walijikuta kwamba Mungu ameachana nao. Lakini kwa faida ya kundi lililokuwepo, Mungu aliwatumia kama punda, ila wao walikuwa washapoteza ile thamani yao mbele za Mungu, na walikuwa pia Wameshapoteza nafasi zao, ila wakatumika. Sasa siku moja Mungu akawa na ujumbe ambao ulikuwa ni nyeti sana juu ya kanisa, na katikati ya kundi lile kukawa kuna mmoja ambaye alikuwa amekuwa safi mbele za Bwana. Basi Bwana akamtumia yeye kutoa ule ujumbe. Ulikuwa ni unabii. Akatoa ule unabii. Ilileta vurugu na zogo kwamba imekuwaje Mungu atuache sisi aseme naye, huu unabii sio wa kweli. Kwa sababu ni unabii ambao ulikuwa unahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo haukufanyiwa kazi kwa sababu kulikuwa na maswali. Maswali ya kwamba kwa nini, iweje, ilikuwaje, kwa vipi, kwa sababu gani, mbona ilikuwa hivi, mbona ilikuwa natumia, mbona sasa, hapana, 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 hapana. Wakareject, wakapunch, wakarudisha nyuma kile ambacho Mungu alikuwa amesema, lakini alikuwa ni Mungu. Na wao sasa katika siku zote ambazo walikuwa wakitumika sasa, baada ya ule uasi ambao waliufanya kwa Bwana, kuna wakati mwingine walikuwa wanatoa unabii wao wenyewe kutoka kwenye nafsi zao wenyewe, ulikuwa hautoki kwa Mungu. Lakini kwa sababu walikuwa washajenga trust kwa watu, kila kilichokuwa kinatoka kwenye kinywa chao watu waliamini. Kumbe wakati mwingine na watu walikuwa wanaamini kitu ambacho sicho, hakikutoka kwa Mungu, na watu wakawa wanatendea kazi ambacho hakikutoka kwa Mungu. Lakini kilipokuja kile cha kutoka kwa Mungu, kwa sababu hakikutoka kwao wao ambao walikuwa wameaminika, kikapushiwa nyuma, kikasukumwa, kikatelekezwa, hakikutiwa maanani. Sasa mchungaji wa kanisa alipokwenda, au ni watendakazi walikuwa ndani ya kanisa, kuna vyombo vingi. Alipokwenda mbele za Mungu akasema amuulize Mungu, hii manake nini? Ndiposa Mungu akasema naye akamwambia, ni kitu gani kinachokushangaza mimi kumtumia fulani kusema na kanisa? Ni kitu gani kinachokushangaza? Ama ni kwa sababu uliwaamini hao ambao uliwaamini? Ni kweli ni watumishi wangu, lakini nataka nikupe taarifa ya kwamba hawa watu ambao unaowaamini waliachana na mimi miaka 30 iliyopita. Waliachana na mimi muda mrefu. Waliachana na mimi miaka imepita. Na kwa sababu hiyo basi watu hao unaowaamini waliachana na mimi muda, ni muda mrefu sana tangu wameachana na mimi, kwa sababu waliniasi. Kuna kitu ambacho niliwaambia wafanye na wao hawakufanya. Na kwa sababu hiyo nikawa mimi nimepitisha kile ambacho niliona kwa sasa kinafaa kusemwa na mtu mwingine, kikasemwa. Sasa unaona watu hawa walikuwa ama watumishi hawa waliendelea kutoa unabii, waliendelea kusema na kanisa, lakini kwa sehemu kubwa walikuwa wameshaachana na Mungu. Mungu alikuwa afurahi nao, walikuwa ni waasi mbele za Mungu. Sasa ushuhuda huo ulinijenga kwa sehemu fulani na ukanifundisha. Na mimi nataka nikufundishe wewe leo hilo ya kwamba unaweza ukalisikia neno kwa jinsi yoyote ile ukawa umelizoea. Lakini nataka nikwambie, mahali popote utakapopita, mahali popote utakapokwenda, ili mradi hilo neno ni la Bwana, na Mungu akupe neema ya kupambanua. Ili mradi hilo neno limetoka ni la Bwana, limekuja kwa njia yoyote, basi la kupasa wewe kulitendea kazi. Unapoliacha na lilikuwa la kwako, mbele za Mungu anakuhesabu kama muasi. Unaweza ukajikuta unaishi kwenye uasi, na wakati mwingine labda tulishaingia kwenye uasi, tukaishi kwenye uasi tokea huko nyuma, kwa sababu kuna wakati hata tukiwa kanisani, kwani mara ngapi watu wako kanisani na mchungaji anasimama anasema, anafundisha, na watu wanaondoka wanaenda kufanya kwao. Ulikuwa muasi tokea siku hiyo. Kwa hiyo ilinifundisha na mimi nimekufundisha wewe. Kitu cha muda kimenifundisha, wacha leo kikusaidie na wewe ili uweze kuwa makini. Unapolisikia neno la Mungu hakikisha ni la kwako.
Kama linakutaka kutubu, ingia na utengeneze. Usidharau ukasema umesikia tu ukapita. Kaa chini, tulia, tengeneza. Kama linakutaka kufanya chochote kile ambacho kinakutaka kushukuru, kaa, tulia, shukuru, fanya kile unachotakiwa kufanya kulingana na hilo neno ambalo limekuja kwako, na ndipo utakapokuwa unaishi. Unajua watu wanatafuta kukua kiroho alafu hawataki kufanya yaliyompendeza Mungu na wanayosikia. Kukua kwetu kiroho kutatokana na sisi kuwa watendaji wa neno. Sasa neno ni nini? Biblia inatuambia katika Yakobo, unalolisikia ni neno, unalolisoma ni neno. Kuna lile ambalo Bwana anasema na wewe, maana neno ndio Kristo. Kwa hiyo kulitendea neno kazi ni kile ambacho Kristo ameleta kwako, akileta kwangu. Kama asubuhi ya leo sasa Bwana anatupa tafakari hii kutoka katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 16 na kuendelea. Hapa ni Bwana anasema na mimi sasa, anasema na wewe. Unaona, ni neno ambalo anatupatia. Mimi amesema hivyo na mimi nasoma na mimi natatumia kinywa changu nitakifafanua. Mimi mwenyewe natakiwa kutekeleza kwa sababu ni Bwana amesema na sisi. Amina. Kwa hiyo hebu tuondoke katika ule uasi ambao tumekuwa tunaishi nao. Kwa kweli neema Mungu itutoshe ili tuweze kuyatambua hayo yaliyofichwa sirini na tuweze kuyatendea kazi yaweze kubadilisha maisha yetu ya wokovu. Haitatusaidia kusema nimeokoka, kusema mimi ni mwana wa Mungu wakati ni mwana mwasi katika nyumba ya baba yangu. Na tubadilike siku ya leo, wacha hii iwe kama changamoto kwako tunapokwenda kusoma Thesalonike ya kwanza sura ya 5 na mstari wa 16 na kuendelea, tuone Bwana anatufundisha nini. Anasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msimtweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Mstari huo ni wa 24 tumefika. Tunaona neno linatuambia furahini siku zote. Hili neno lina maana kubwa sana. Anaposema furahini siku zote, anahesabu masaa, dakika, nukta mpaka sekunde. Kwa maana kila sekunde unayoishi, furaha isiondoke kwenye kibao cha moyo wako. Na furaha inakaaje sasa? Itadumuje katika kibao cha moyo wako? Itakaaje jinsi ya kushikamana nawe? Ni pale mahali ambapo mimi nitakapo kuwa Bwana ametenda ndani yangu kuiweka ile furaha. Kutenda manake ni nini? Kwamba ameponda ponda, amevunja vunja nafsi yangu, na mimi Hellen nisiishi tena, bali aishi Kristo ndani yangu. Hapo ndipo furaha itakuwepo ndani yangu siku zote. Maana mimi Hellen nikiishi, nitayaona taabu yanayoendelea katika maisha yangu, nitaona watu wanaonitendea, nitaumia ndani yangu, nitashindwa kuvumilia. Na kwa sababu hiyo furaha yangu itakuwa ni ya vipindi. Sitakuwa na furaha siku zote, kwa sababu leo nitamwona fulani ameniudhi, kesho nitaona John amenidhulumu, kesho nyingine nitaona Esther hajanitendea haki, kesho nyingine nitakuwa kwa nini huyu naye sasa amefanya hivi, amekuwa na wale wengine ndio kwa nini naye amenifanyia hivyo, naye ni rafiki wa wale wengine? Na maana waliambiana. Kwa hiyo ndani yangu kutajaa masononeko, hakutajaa furaha. Ndani yangu kutajaa chuki, hakutajaa furaha. Ndani yangu kutajaa kulalamika, hakutajaa furaha. Lakini Biblia inasema furahini siku zote. Sasa nitakapoacha nafsi yangu ikavunjwa, ikapondwa, ikafinyangwa, na Hellen yule akatoweshwa kabisa, Kristo akaishi ndani yangu, ndiposa furaha itakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu hata yale mabaya yatakapokuwa yamenisogelea, hata yale mabaya yatakapokuwa yamenizunguka, hayatapata nafasi. Maana yakija yakigonga, yanagongana na mwamba, mwamba ulio imara, mwamba aliye Kristo, mwamba aliye ndani yangu, ambaye atakuwa amesimama kama kinga ya maisha yangu, kinga ya furaha yangu, ili mtu yeyote asije akaharibu furaha yangu. Kwa hiyo Bwana afanye kitu ndani yako asubuhi ya leo. Baada ya neno hili uweze kuingiwa na furaha ambayo itakuwa ndani yako siku zote za kuishi kwetu. Tusiwe na furaha yenye vipindi kama vipindi vya mvua. Tusiwe na furaha yenye vipindi kama vipindi vya darasani vinavyobadilika. Kuna hisabati, kuna sayansi, kuna fizikia. Isiwe hivyo. Isiwe furaha ya vipindi kwa sababu ya baraka zitokanazo kwa Bwana. Isiwe furaha kwamba wakati wa majira haya basi mimi niishi hivi. Hapana, hii mimi sikubaliani nayo. Basi naona hapa hapana, hapa hapana, hii sio yangu. Hapana. Kila kitu kina wakati wake, na kila kitu mbele za Bwana kimebeba kusudi lake. Na hilo ndilo ambalo Kristo anapokuwa amefanya kitu ndani yangu, akavunja vunja nafsi yangu na kuiponda ponda, ndiposa sasa Bwana aweza kutenda. Anasema Mhubiri sura ya 3, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kula wa kila kusudi chini ya jua, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Kuna wakati wa kubomoa, kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kucheza, kuna wakati wa kutupa mawe na kuna wakati wa kukusanya mawe, kuna wakati wa kukumbatia na kuna wakati wa kutokumbatia, kuna wakati wa kutafuta, kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, kuna wakati wa kurarua, kuna wakati wa kushona, kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, na wakati wa vita na wakati wa amani. Sasa kama kuna wakati wa kila jambo, ina maana hiyo isije ikaondoa furaha ndani yangu. Wakati wa jambo hilo na utende kazi yake, na muda wake ukiisha na uende zake bila kuathiri furaha yangu. Anasema ombeni bila kukoma. Katika kuitunza furaha ambayo Bwana ametupatia, na niombe bila kukoma. Maisha yangu yawe ni ya maombi, nikimtaka Bwana, nikitaka kujua kutoka kwa Bwana, nikimtafakari Bwana, nikimfurahia katika kulisoma neno lake, katika kuomba, kupeleka haja za moyo wangu mbele zake bila kukoma. Usisubiri siku ambayo una dhiki ndio yani mateso yamekuja ndio unakimbilia kwenda kuomba. Hapana. Na wakati wa furaha je, weka akiba. Biblia inatufundisha pia, amesema kupitia chungu, akasema jamani, tujifunze kupitia chungu. Chungu wanakusanya wakati wa hari, wanakusanyaga wale. Nani aliwafundisha? Na sisi nani anatufundisha? Ni Bwana huyo huyo. Wale ni wadudu ambao hata huwezi kutafakari kama wana akili ya kufikiri, lakini wanazo, maana tunawaona sisi. Anasema kwenye Mithali sura ile ya 6, ewe mvivu mwendee chungu. Chungu, mdudu yule anaitwa chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Unaona, sasa tunaona kwamba tunaambiwa tujifunze kwa chungu. Chungu ni mdudu, lakini Bwana anataka tujifunze kutoka kwake ili tuweze Kuomba wakati wowote. Sio kwamba wakati una shida ndio unaenda kumtafuta Mungu. Unakimbia huku na huku, unakimbia huku na huku. Watu wanapanda mabasi mpaka wanasafiri kwenda kumtafuta Mungu kwa sababu wana shida. Na wakati hawana shida, hata mlango wa kanisani kwake ni dakika 5, lakini hawezi kuingia. Lakini wakati shida imetokea, atapanda basi, atalipa gharama ya nauli, atalipa gharama ya ndege, atasafiri nje ya nchi kwenda kutafuta mtumishi akamwombee. Hilo ni kosa. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ukiweka akiba kama chungu anavyoweka akiba, wakati ambapo unaona una raha, weka akiba ya maombi yako yaje yakusaidie wakati wa dhiki, utaweza kunini. Sasa inapofika wakati wa dhiki, hujui na uwezi tena kuomba kwa sababu hukuwa na akiba. Kile ambacho ulichokuwa unafanya wakati ukiwa na raha katika maombi ndicho kitakachokusaidia, kitakupa nguvu ya kuweza kusimama na kuweza kupita kipindi hicho, ukitambua kwamba kila wakati una majira yake, na wakati kila majira unapokuwa wewe hukomi kuomba, utakuwa unatengeneza mazingira ya kukabiliana na majira ya nyakati zote. Ziwe zinasema uchungu, ziwe zinabeba shida, ziwe zinabeba furaha, utakabiliana na majira hayo vizuri, kwa sababu sehemu ya maombi itakuwa ni chakula chako cha kila siku. Hautafukuzana jinsi tunavyoona leo watu wanafukuzana, watu wanakimbizana. Sio kwamba watu wamejaa makanisani leo, sio kwamba wanamtafuta Mungu, hapana, wanakimbizana na shida zao, kwa sababu kuna wakati walishindwa kuomba. Furaha ile ambayo tumeambiwa tufurahi siku zote haiko ndani yao, na kuna wakati waliacha, walikuwa hawaombi, hawakumtafuta Mungu. Sasa Mungu amewalazimisha waende kwenye nyumba yake. Sasa wakati ulikuwa na furaha, kwa nini ulikuwa uendi kwenye nyumba yake? Kwa nini ulikuwa uendi kuabudu? Unaona kwamba hustahili kuabudu. Leo dhiki, ulikuwa na fedha, ulikuwa na kazi, ulikuwa na biashara, kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri. Ulikuwa unaishi na furaha na mume wako, unaishi furaha na mke wako, pesa zipo, kila kitu kinaenda vizuri. Yaani ukiangalia huku unaona raha, ukiangalia huku unaona raha, ukiangalia huku unaangalia raha, ukiangalia huku unaona raha. Hukumjua Mungu wako. Hata hukumwambia Mungu tushiriki wote hizi sadaka. Kwamba Mungu umenibariki kiasi hichi, hebu na mimi nikupe sadaka hii. Ulikula mwenyewe. Aya, sasa tabu imekuja, waenda kumtafuta, unamtafutia nini? Hukumjua wakati ule. Jifunze kutoka kwa chungu ambaye alikusanya na anakusanya. Ikifika wakati wa mvua, huwezi kumuona chungu barabarani, maana anajua hayo sio majira yake ya kuzunguka. Na kama hakuhifadhi chakula chake wakati wa jua, je, atakula nini? Na wakati wewe ulishawahi kuona chakula chao wanaweka wapi? Wewe utawaona tu wanatokea kwenye shimo. Wana mashimo yao wamechimba, wana hifadhi yao kule chini. Na wewe weka akiba ya maombi sirini mwako, maombi ambayo yatakubeba wewe wakati huo. Kama chungu, wakati wa mvua huwezi kumuona chungu. Na yule ambaye amekaa nje kwa bahati mbaya ndo anasombwa na maji anapelekwa. Kama tunavyoona watu wanasombwa na dhiki na adha na taabu leo hii. Watu wanakimbia kimbia huku na huku, wamemwacha Mungu kwa sababu ya hiyo. Sikiliza nikueleze. Biblia inasema kwamba furahini siku zote na muombe bila kukoma. Jifunze kuwa mtu wa maombi kila itwapo leo. Kila itwapo leo. Nikisema mtu wa maombi haina maana kwamba ninamshukuru Mungu asubuhi nikiamka na huwa najikabidhi kwa Mungu jioni. Hapana. Peleka watoto wako mbele za Mungu. Peleka kazi yako mbele za Mungu. Peleka, naomba pia kwa ajili ya mambo ya baadaye. Ni nini unachokiona kule mbele ya maisha yako? Kiwekee akiba ya maombi ili Bwana aweze kuja kukifanya. Ili usije ukasubiri hata kile unachokitazamia usikione, kwa sababu hicho ulichonacho kimeshaharibika tayari. Alafu ndo unaanza kukimbia kwamba nilikuwa na ndoto na sasa hiyo ndoto sijui itakuwaje, maana nilikuwa nategemea mshahara huu ndio unifikishe pale na mimi kazi nimefukuzwa. Hapana, naomba uniombee nipate kazi. Hapana, weka akiba kwa maombi yako, kwa sadaka zako, kula na Bwana, omba na Bwana, weka akiba yako ili Bwana akukumbuke siku ile ya dhiki yako. Hezekia alifanyika hivyo. Wakati Isaya alipokuja kumwambia, wewe sikiliza, Mungu amemtuma Isaya, kamwambia nenda kamwambia Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani kwake, maana anaondoka, siku zake za kuishi zimeisha. Na Isaya alienda kwa Hezekia akasema naye na akamwambia, alo, weka mambo yako sawa. Pia alipata neema ya kuambiwa. Wangapi hawapati neema hiyo ya kuambiwa? Unapokuwa na kitu cha akiba umeweka, maombi ya akiba umeweka, Bwana atasema na wewe. Hata wakati kile cha kwako ambacho ulichonacho kinataka kuharibika, atakujulisha.
ili uweze kujipanga. Unaweza usizuie kwa sababu ni makusudi yake, lakini atakujulisha. Hezekia akaambiwa hivyo. Basi Isaya akaondoka zake. Hezekia akasema, mambo gani haya tena naondoka? Akasema hata. Akaanza kutafuta akiba aliyokuwa ameweka. Akatafuta akiba, akakumbuka, kuna wakati Bwana nilipoingia kwenye wakati huo Bwana nilipoingia kwenye kazi, Bwana aliponisimamisha kama mfalme, sikufanya kitu chengine chochote ila kushughulikia nyumba yake. Akasema hilo ni akiba yangu, leo nitaenda nalo mbele za Bwana. Akainuka na hilo, akamgeukia Bwana, akamwambia Mungu, kumbuka. Kumbuka wakati ambapo baba yangu alichukua vitu vya madhabahuni pako akaenda akavifanyia udhalimu, nikavirudisha mimi. Kumbuka uliponipa ufalme, mimi sikufanya kazi nyingine yoyote. Nilikuta nyumba yako, nilikuta hema yako imefungwa. Kumbuka hiyo hema ni hema gani? Mungu alisema hema hiyo ijengwe, hema ya wana wa Israeli kukutania. Nilikuta milango imefungwa, nilikuta makuhani hawapo, nilikuta Walawi hawapo, wameenda kufanya biashara kama ilivyo leo. Wachungaji hata kanisani pia sasa hawataki tena kuja, wako kwenye shughuli zao. Inapofika kwenye shughuli za pesa, wanaona ni bora zaidi ya Mungu. Weka akiba, weka akiba. Hezekia aliweka akiba, akafika mahali. Na wewe pia siku unaona una mambo ya furaha furaha yako, unaenda kufuata pesa na nini, unasahau na Mungu. Alafu sawa, ulienda kuchukua, ndio umekuja, hata fungu la 10 umetoa, hata sadaka umempa Mungu ya shukrani, hata umemwambia Mungu asante kwa kunipa hiki, haujamwambia. Weka akiba, weka akiba. Hezekia aliweka akiba, na ile akiba ilimsaidia siku ile ya dhiki. Akafika mahali akamwambia Mungu, hapana Bwana, kumbuka Israeli walikuwa wameshakuacha, walienda kila mtu nyumbani kwake, kila mtu na Mungu wake, wakatengeneza midoli, wakafanya miungu yao, wakaabudu. Lakini mimi Bwana nilisimama peke yangu, nikawarudisha Walawi, nikawarudisha makuhani, nikairudisha nyumba yako kama ilivyokuwa. Na baada ya hapo Bwana, Israeli wakarudi na wakakutumikia Walawi, wakakutumikia wana wa Asafu, wakakutumikia makuhani wako, wakakutolea Bwana katika sadaka zao, jinsi ulivyowabariki. Baba, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Kumbukumbu ile ilikuwa imeandikwa katika kibao cha moyo wa Mungu. Bwana alikumbuka. Nikupe taarifa kwamba Isaya alikuwa hajafika hata nyumbani kwake, alikuwa hajaenda akafika hata mbali. Bwana akasema naye akamwambia, rudi, akamwambia Hezekia, ataishi, nimemwongezea miaka 10 hizo mbele zaidi, nimemwongezea zaidi, nimehuisha na nafsi yake na mwili wake. Ameonekana mzee na kukunjamana kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Ninamhuisha kwa upya, ninamrudisha sura ya ujana kwa upya, ataishi tena miaka hiyo niliyomwongezea. O robo sakaya maseke ramashanda. Huyo ni Mungu ambaye ukiwa unaweka akiba, Bwana huikumbuka akiba. Wacha kuweka akiba kwa vitu visivyofaa. Wacha kuweka akiba kwa vitu viharibikavyo. Weka akiba kwake Mungu ambaye kwake hakuna matunutu wala hakuna parare wala hakuna viharibuyo, vinaishi na kudumu milele. Na si kumbukumbu tu ya wewe kuishi hapa duniani, na hata siku utaondoka hapa duniani utavikuta. Kwa hiyo usiweke kumbukumbu yako kwa vitu vinavyoharibika, ambayo siku utaondoka hapa duniani utaviacha vyote. Kuna baba mmoja alikuwa tajiri sana, alikuwa anaaminika sana katika mahali fulani, na alikuwa na pesa na maduka yake, watu walimjua sana, aliwasaidia watu wengi. Alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mwema. Lakini pamoja na mali yote aliyokuwa nayo, siku moja aliondoka akafa. Siku moja nikaenda kwenye biashara yake. Ni mtu alikuwa anafahamu, na katika maeneo ya kibiashara tulikuwa tunashirikiana, kwa maana kwamba kuna vitu nilikuwa nachukua kwake kwa sababu fulani fulani. Kwa hiyo ni mtu tulikuwa tunaheshimiana sana. Siku moja baada ya kuondoka kwake, ikapita muda fulani, nikawa nina kitu nahitaji pale kwake, nikaenda kwenye biashara yake kwa wale waliobaki. Nikaanza kutafakari nikiwa pale, mbali na vitu nilivyokwenda kuvifuata, lakini nikaingia katika tafakari ya moyo. Nikawaza, hapa palikuwa na mtu wakati fulani alikuwa hapa na nilikuwa namuona hapa, ameenda wapi? Yuko wapi? Wapi nitamuona? Wapi nitaiona sura yake tena? Sitaiona tena sura yake hapa duniani, labda nitakapoondoka duniani, kama mahali aliko ndiko nitakapokuweko mimi. Nikatafakari jambo lile, nikasema mali yote hii ninayoiona hapa ilikuwa ni ya kwake, lakini hana kitu alichoondoka nacho zaidi ya sanda iliyomfunika, ambayo pia haikutoka katika biashara yake hapa, labda ni pesa ndio ilienda kununua, zaidi ya suti aliyovalishwa na haikutoka hapa kwenye biashara yake, zaidi ya pesa ambazo zilizotumika kwenda kununua. Amezikwa na sanduku tu. Mali yote hii bado ipo, naiona inaendelea, na watu wako wanaendelea, na biashara inaendelea, lakini mwenyewe hayupo. Nikajiuliza, aliweka akiba ya baadaye? Na hilo neno liwe lako leo katika tafakari ya leo. Katika kuishi kwako, je, unaweka akiba kwa ajili ya baadaye? Ama unaweka akiba kwa ajili ya nini? Kumbuka kuna siku moja hautakuwepo. Akiba yako ya maombi, akiba yako ya utumishi wako mwema, akiba yako mbele za Bwana itakutunza utakapoondoka mahali hapa. Zaidi ya kukutunza utakapokuwepo pia katika dunia hii. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mshukuruni Mungu, shukuru katika kila hali. Usijitaabishe na majira, majira yanapita. Nothing is permanent. Hakuna kitu ni cha kudumu katika maisha yetu. Ndiyo maana jana ulikuwa nayo nyingine na leo ni nyingine. Ndiyo maana jana ilikuwa Jumatatu na leo ni Jumanne. Haikubakia Jumatatu kuwa permanent. Ilipita, tulilala, tumeamka, leo tuko Jumanne. So that thing is permanent. Hakuna kitu. Kwa hiyo usije ukakaa kwenye kitu ukaona kwamba hichi ni changu cha kudumu. Hakuna kitu cha kudumu. Jua kwamba utaondoka pia katika hilo, iwe ni taabu, dhiki, adha, kuna siku itakuondoka. Na iwe ni furaha pia, kuna siku itaondoka. Majira ambayo sio ya furaha yatakapokuja. Unaweza ukawa na furaha nyingi, lakini siku msiba ukitokea utalia. Ni majira yake, ni wakati wake, na hatuwezi kusema kitu kwa sababu ndio wakati wake. Ndio maana nasema shukuruni kwa kila jambo, liwe jema umeliona, hata kama ni baya. Liliumbwa, kila kitu kilifanywa kwa kusudi lake. Hata wabaya nao pia waliumbwa kwa kusudi la ubaya. Hata mtu akija akikudhulumu, ndo aliwekwa kwa kusudi hilo siku hiyo kwako. Kwa hiyo wewe mshukuru Mungu. Anasema msimzimishe roho, msimtweze unabii. Tusimsingizie roho wa Mungu, na tusije tukasema roho wa Mungu amesema, roho wa Mungu amesema wakati hajasema. Na tusimzimishe pia anaposema. Anasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Katika kutafakari kwetu leo, tujaribu mambo yote, yote yanayotufikia, na tuyajaribu kuona yana maana gani kwetu na kwa nini yametufikia. Mengine yanafika kama fundisho kwetu, mengine yanafika kama ngazi ya kupanda, mengine yanafika kama lifti ya kunipandisha, kunifikisha mahali. Kwa hiyo kila jambo linalotokea katika maisha yako, jaribu kulitafakari na kuliangalia, ulione kama linabeba nini ndani yako katika maisha yako ya sasa na hata ya baadaye. Usikurupuke katika kila jambo.
bali litafakari na ukaliangalia. Anasema tulishike lililo jema. Angalia katika yale unayoyaona, katika yale unayoyapitia, na lililo jema lishike na ukatembee nalo, ili liweze kukufikisha mahali palipo pema. Nasema jitengeni na ubaya wa kila namna, na tujitenge basi na kila ubaya, kila ubaya, kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, ambayo inatukataza sisi kuyatenda mabaya. Kwa hiyo katika kufurahi, katika kuomba, kujiwekea akiba, katika kushukuru, katika kuwa na Roho wa Mungu, kumruhusu Roho wa Mungu aweze kukaa ndani yangu na kutenda na kunikumbusha na kunisimamisha, natakiwa nijitenge na ubaya. Katika maisha yako unayoishi, chunga nafsi yako kila siku isije ikawa imebeba ubaya ndani yake, kwa maana kwamba ukajikuta kwamba maisha yako unayaendesha katika ubaya na sio katika jema. Neema ya Mungu itutoshe katika kuyaendesha maisha yetu katika jema na sio ubaya, kwa sababu Mungu wetu anatupenda na anatujali, naye hututetea na kutupigania. Na kwa sababu hiyo na tukasimame imara, tukijifunga viuno vyetu na tukijifunga utayari wa miguu yetu kuuendea mji ule mtakatifu siku ile ya mwisho tutakapoondoka, na zaidi ya yote kuishi katika mapenzi yake, na huko ndiko kukataa ubaya. Mungu akubariki. Hili ndio tafakari letu la siku, na wacha tuombe ili Bwana atupe neema ya kuweza kuyafikia hayo aliyotukusudia. Mtakatifu unayeishi na kudumu milele, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Umesema nasi, umetutafakarisha furaha yako, umetutafakarisha tuwe watu wa kuweka akiba kwa njia ya maombi na kwa njia ya kushukuru, pia kwa njia ya kutenda mema, kwa kuangalia lililo jema na tukalishike. Tunakushukuru kwa ajili ya hilo. Wacha neno lako likawe letu siku ya leo na tukalitendee kazi, liwe tafakari yetu ya siku nzima. Bwana, neema yako ikitosha kwetu, na kwa utukufu wako Baba, twajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Saidie kanisa lako, msaidie mama yule, baba yule, kijana yule, mtoto yule, ndugu yule na mtumishi yule, kuweza kuyaishi haya ambayo umesema nasi siku ya leo na mengine mengi ambayo utaendelea kusema nasi. Na ni kwa utukufu wako twajitisha chini ya mkono wako, nikiibariki siku ya leo Jumanne katika maisha yangu na familia yangu na kanisa lako na watakatifu wako na watu wako wote wanaoishi ambao umetupa neema ya kuiona siku ya leo. Na ibariki Jumanne yangu ikawe ya baraka kwa watoto wangu na kwangu na kwa utumishi wangu Bwana, nikakuone na nikaione nuru yako ikiangaza katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nitajiweka wakfu mikononi mwako, nikikabidhi na kundi lako chini ya mkono wako ulio hodari. Mungu wangu na Baba yangu, neema yako wacha itutoshe. Katika jina la Yesu tunajikabidhi chini ya mkono wako ulio hodari tunapoianza siku ya leo mikononi mwako nasi tunajiweka. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.